Ya leo siku nyingine tena tupo kwa lengo la kujua wakala wa mitandao wanavyolipwa hela. Je, ushawahi kujiuliza kwamba wakala analipwaje na mtandao anaofanyia kazi? Je, hiyo hela analipwa na nani? Je, vigezo vipi vinavyomfanya wakala akalipwa na mtandao husika anaofanyia kazi? Okay, ngoja leo tujifunze kitu kimoja, wakala wa usajili anavyolipwa fedha na mtandao anaofanyia kazi. Wakala analipwa fedha pale anaposajili na analipwa na mtandao husika pale anapomuingiza mteja mpya kwenye mtandao husika, ila unatofautiana kwenye malipo, na maana hii inatokana na matumizi ya wateja wapya wanapofanya matumizi wanapokuwa wamesajiliwa. Matumizi wanahesabika, matumizi yanayohesabika hapa ni kwa mwezi. Hayo matumizi ni kwenye bando, dakika na huduma za kifedha. Hivyo endapo kama mteja atafanya matumizi hayo yote, mfano laini alizosajili wakala zikawa 50, kimgawanyo waweza kupata 200,000 hadi 300,000. Na hivi ndivyo wanavyolipwa. Hapa achana na hela ya siku ambayo toka nayo mtaani. Sasa unaweza kukuta kwa siku mtaani katoka kuna akapata labda kazi, labda tukutegemea labda ka swap line, kwa swap kurenew tunaitwa kurenew, yani kurudisha namba ile iliyopotea, kapanga bei yake na ka upgrade. Ka upgrade ni kubadilisha line kwenda mfumo wa 4G. Na ine kataja lake kachukua hata na yani kazi kama hizi unaweza kukuta anatoka na hela nyingi tu kwa siku, unaweza kukuta ndio hivyo. Hii yote ni wakala, yani unaweza kukuta kwa mwezi inafika mwezi anatengeneza mwingine 800,000, 900,000. Kwa hiyo kutokana na idadi ya line ambazo amezifunga nazo na matumizi yake zilivyotumika zile line zikiwa mtaani. Hivyo kwa haraka haraka tunaona jinsi gani wakala anavyopiga hela akiwa mtaani. Sasa endapo kama una namba NIDA na una mishe yote ile mtaani, ni nafasi yako hii. Chukua namba yako ya NIDA, sajili namba ya mtandao ambao unaotaka wenyewe kwenda kufanya nao kazi, ingia mtaani, onana na mtandao husika, kiongozi pale atakupa maelekezo namna gani utaweza kufanyaje kujiunga na huduma ya kusajili line. Sio lazima utembee, unaweza ukachukua kijiwe, lakini kwa mchakato tu haraka haraka, kwa mtu ambaye anataka aingize hela lazima atataka atembee, kwa sababu ukitembea na unakutana na watu tofauti tofauti, wateja wengi sana, unakuwa ni rahisi kufanyaje kuingiza hela. Na ni rahisi sana ni kukidhi mahitaji yako ambayo wewe unataka kufanyaje uyafikie. Natumaini mmenisoma, niko na wenu Kindende hapa. Natumaini mmesubscribe na una comment chini hapa ili niendelee kujua nini ambacho nakihitaji. Tufanyeje tukiongelee. Asanteni sana.